Kocha wa Posta Rangers John Kamau ni mwingi wa imani kwamba klabu yake itanyakua taji la ligi kuu ya kandanda humu nchini msimu huu. Posta imekuwa kwenye ubora wake na inawinda taji lao la kwanza kabisa katika historia yao. Mwanahabari wetu Elijah Ouko aliwatembelea wananyaraka mazoezini katika chuo cha ualimu cha Thogoto na kutayarisha makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Tangu Posta Rangers ilipopandishwa daraja hadi ligi kuu ya Kenya mwaka wa 2010, hawajawahi kushinda taji la ligi wala kombe la FKF. Matokeo yao bora zaidi ni pale walipomaliza katika nafasi ya 4 ndani ya misimu miwili mfululizo mwaka wa 2016 na 2017. Timu hii imemaliza tu katika nafasi 10 bora mara tatu katika historia yao, lakini msimu huu umekuwa usio wa kawaida kwao.
You get a coach or a trainer who now has both experience of developing players, and again I've transformed myself from that. Again, I'm working with senior players. So for those junior players, they are in very, very safe hands.
Honestly, hakuna surprise juu I think tumekuwa prepared. Na ukikuwa prepared, I think hata ukienda kwa war ukiwa prepared, the only chance uko nayo ni kushinda.
Posta hawajamaliza katika nafasi 10 bora tangu mwaka wa 2017, lakini wamekuwa wakiongoza jedwali katika raundi 10 mfululizo msimu huu. Kuanzia raundi ya 3 hadi siku ya raundi ya 12, kikosi cha kocha John Kamau kilikuwa usukani, lakini kikasuasua kiasi baada ya baadhi ya wachezaji kukumbwa na majeraha.
The team is motivated because one, I don't think there is at Posta Rangers history, we've been in a position to maintain such kind of a run. So we feel that we've done well. And I think from the team, like 12 players, maybe they are being offered maybe contracts outside there. So that is a good sign to show that people appreciate what we're doing.
Kikosini kuna wachezaji wazoefu ambao wameonja mafanikio katika timu nyingine zilizoshinda mataji. Wachezaji kama vile kiungo Jackson Macharia aliyejiunga na timu kutokea Tusker, Bernard Ondiek ambaye alikuwa kwenye kikosi vitatu vilivyotoa ubingwa huko Gor Mahia, wameikimarisha kikosi ipasavyo. Lakini ni nini hasa kinachowanufaisha?
Kushinda league ni mentality. One, lazima ukuwe na mentality ya kushinda, alafu na ile believe unacheza ball kwa nini, unajua uko kwa hiyo league una perform kwa nini, at the end of the season unataka kuachieve nini, unaona? Na hiyo yote inakuja kwa mentality.
Tulishinda game tatu za kwanza, draw moja. I think tukaona yenyewe tunaweza, and then from there the boys wakaona yenyewe tunaweza, mentality ka change, na hivyo ndo tulichukua mpaka sahii.
Safu ya ulinzi inayoongozwa na beki wa zamani wa Gor Mahia Kennedy Owino imekuwa imara na kuandikisha matokeo ya 100% mara 9.
I think ni coach venye aliingia alikuwa na philosophy yake, alikuwa anataka tucheze, but hiyo season nyingine tukiwa na yeye half season hatuku i perfect juu ndo alikuwa na i introduce. So this season tukaanza mapema na yeye pre-season nini, tukaenda tournament huko Narok, vitu zikakuwa poa, tukajel, tukajua nani nani anacheza na nani kama yuko and things zikaanza tu kuflow.
Kocha Kamau amekuwa mkufunzi mkuu kwa miaka 12 katika taaluma yake na matokeo yake bora zaidi yalitokea mwaka wa 2012 alipoiongoza Thika United kumaliza katika nafasi ya 5. Kocha huyu aliyesomea ukufunzi nchini Uholanzi na aliye na leseni ya CAF A ana ndoto kubwa ya kutimiza na ana ujumbe mmoja kwa wapinzani wake.
Get used to it. Get used to it. Because the better of Posta Rangers is not yet.
Ingawa timu hii imeshuka kutoka usukani mwa jedwali, kurejea kwa Ondiek, Eric Gichimu, Ken Mutembei, Peter Oundo na Curtis Wekesa kutoka kwa majeraha kunampa kocha Kamau matumaini kuwa huenda safari ya kuelekea kwenye mafanikio itatimia hivi karibuni. Elijah Ouko, NTV Michezo.